Audhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahi rahmani rahim. Thumma salatu wassalamu ala ashrafil mursalin wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul uqdatan min lisani yafqahu qawli. Amma ba'd. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Dada zangu katika iman, tutaendelea na darasa yetu na leo hii nitazungumzia kuhusu ndoa na umuhimu wake. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Quran Sura Ar-Rum aya ya 21. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala baada a'udhu billahi minash shaitani rajim, wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu ilayha waja'ala bainakum mawaddatan wa rahmah inna fi dhalika laayatin liqaumin yatafakkarun. Na katika ishara zake ni kuwa amekuumbieni wake katika jinsi yenyu ili mpate utulivu kwao, naye amejalia mapenzi na huruma baina yenyu. Bila shaka hakika hayo zimo ishara, yani hakika katika hayo zimo ishara kwa watu wanaofikiri. Dada zangu katika iman, Allah subhanahu wa ta'ala anamueleza Mtume sallallahu alaihi wasallam kuwa hata mitume waliotangulia waliushika mwenendo huu mtukufu kwa kusema kama ilivyokuja katika Quran Sura Ar-Ra'd aya ya 38. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala, walaqad arsalna rusulan min qablika waja'alna lahum azwajan wa dhurriyyah, na tuliwapeleka mitume kabla yako na tukawajalia kuwa na wake na watoto. Kadhalika dada zangu katika imani, imesimuliwa kuwa Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari za watu watatu walioamua kuwa wacha Mungu na kufikia hadi kujitenga na starehe zote za dunia, ambapo mmoja wao alisema, mimi nitafunga som katika maisha yangu yote, na wa pili akasema, mimi nitakuwa na swali swala zangu katika maisha yangu yote, na watatu akasema, mimi sitaoa mwanamke yeyote katika maisha yangu yote. Mtume sallallahu alaihi wasallam aliwakataza hayo kwa kuambia, amma wallahi inni la akhshakum lillahi wa atqakum lahu walakinni asumu wa aftiru wa usalli wa arqudu wa atazawwaju nisa faman raghiba an sunnati falaysa minni. Yani wallahi mimi namuomba Allah subhanahu wa ta'ala, mimi namuogopa Allah subhanahu wa ta'ala na kumcha Allah zaidi kuliko nyinyi, lakini mimi nafunga na kula na pia na swali na ninalala na ninaoa wanawake. Basi atakayejiweka mbali na mwenendo wangu hayuko pamoja na mimi. Dada zangu katika imani, Uislamu umeweka mahari katika ndoa ili kunyanyua hadhi ya mwanamke na kumfanya ajihisi kuwa ni mtu muhimu katika jamii yake, kwani yeye ndiye atakayekuwa mama wa watoto na mchunga, nyumba mzima ya mume wake. Pamoja na kuwa Uislamu, dada zangu katika imani, haukuweka kiwango maalum cha mahari, yani unatukataza sana kuyafanya mahari kuwa makubwa na kuweka masharti mengi na mazito kwa mwenye kuposa, yani kwa mwenye kutaka kuoa. Anasema Allah subhanahu wa ta'ala katika Surat An-Nisa aya ya 4, anasema wa atu nisaa saduqatihinna nahla, na wapeni wanawake mahari yao hali ya kuwa ni hadia, yani ni zawadi. Na amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, la nikaha illa biwaliyi wa sadaqi wa wa bayinatin, yani hakuna ndoa isipokuwa kwa kuwepo walii na mahari na ushahidi. Na amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani aqallahunna mahran aktharuhunna baraka, yani wanawake wenye mahari machache zaidi ndio wenye baraka zaidi. Na akasema tena Mtume sallallahu alaihi wasallam, khairu nisai ummati asbahuhunna wujuhan wa aqalluhunna mahran, yani mbora ya wanawake wa umma wangu ni wale wenye nyuso zinazong'ara na wenye mahari madogo. Amesema pia Mtume sallallahu alaihi wasallam, yani inna min yumni lmar'ati taisira khitbatiha wa taisira yani swadaqaha, yani hakika katika baraka za mwanamke ni kuepesishiwa yani posa, kuepesishiwa yani posa yake na kuyafanya mahari yake madogo. Dada zangu katika imani, inasimuliwa kuwa alikwenda mwanamke katika kikao ya Mtume sallallahu alaihi wasallam akasema, ewe Mtume wa Allah, mimi najitoa zawadi kwako, nataka unioe. Akasema hayo mara tatu, na kila alipokuwa akisema hayo Mtume sallallahu alaihi wasallam alikuwa akikimbia uso wake. Akasimama mtu mmoja akasema, ewe Mtume wa Allah, niozeshe mimi ikiwa wewe huna haja naye. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamtaka mtu huyo ampe yule mwanamke pete ya chuma ili iwe ndio nini, ndio mahari yake, lakini alikuwa hana chochote isipokuwa kikoi chake. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza, umehifadhi chochote katika Qur'an? Akajibu, naam, nimehifadhi sura kadha na sura kadha. Mtume sallallahu alaihi wasallam akamwozesha kwa mahari ya kumfundisha, yani akamwozesha yule mtu mwanamke yule kwa mahari ya kumfundisha hizo sura za Qur'an alizozihifadhi. Kadhalika dada zangu katika imani, Mtume sallallahu alaihi wasallam alipata habari kuwa kuna mwanamke tajiri ameolewa na mahari yake yalikuwa ni viatu viwili tu. Basi Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mwanamke, aradhiti an nafsiki wa maliki binalain? Faqalat naam ya Rasulallah, faaqarra rasulu zawaja wa barakahu. Yani Mtume sallallahu alaihi wasallam akamuuliza yule mwanamke, je, umeridhia katika nafsi yako na mali uliokuwa nayo kupewa mahari ya viatu viwili? Akasema ndiyo, ewe Mtume wa Allah. Mtume sallallahu alaihi wasallam akaibariki ndoa ile na akaiombea nini? Akaiombea baraka. Dada zangu katika imani. Kadhalika kuna mwanamke mwingine aitwaye Ummu Sulaima radhiallahu anhu, ni katika wanawake, yani katika wanawake wa yani maswahabiyat, ambaye alikubali mwanamke yule Umm Sulaima alikubali kusilimu tu kwa mtu aitwaye Talha bin Ubaidallah radhiallahu anhu, ambaye alikuwa ni kafiri, alipomposa kuwa ndiyo mahari yake. Yani yule mwanamke alikubali kusilimu, na alipokubali kusilimu kuolewa na Talha bin Ubaidallah, bas alipoulizwa mahari yake alisema mahari yake ni nini? Mahari yake ilikuwa ni nini? Ni kule kusilimu tu. Dada zangu katika imani, yatupasa kutambua kuwa Uislamu haukuweka kiwango maalum cha mahari, lakini kima chake kinahukumiwa kwa kufuata kanuni ya jumla ya Uislamu isemayo la dharara wala dhirara, yani hakuna kudhuru wala kudhuriana. Dada zangu katika imani, hayakuwa mahari ni katika aina za madhara yani tunayofanyiana haswa katika wakati huu, kwani husababisha katika zama hizi husababisha yani vijana wengi washindwe kufunga ndoa za halali na hatimaye kutumbukia katika janga la uchafu na maasi mkubwa ya zinaa. Uchafu ambao unapoenea katika jamii basi huondoa baraka na huleta nini? Maradhi yasiyotibika. Hivyo dada zangu katika imani, tuzifanye ndoa zetu kuwa ni nyepesi ili tuwasaidie wale wanaotaka kujikinga na uchafu huu, na hapana shaka kuwa kutenda kinyume na Haya tutasababisha ufisadi na fitna kubwa katika ardhi, kwani amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, idha jaakum man tardawna dinahu wa khuluquhu fazawajuhu illa taf'alu takun fitnatun fil ard wa fasadun kabir, yani atakapokujieni yule ambaye mnaridhia yani dini yake na tabia yake, basi muozesheni, na kama hamkufanya haya itakuwa ni fitna katika ardhi na ufisadi mkubwa. Dada zangu katika imani, tumche Allah subhanahu wa ta'ala, mola wetu, tumshukuru kwa neema zake yani nyingi tu juu yetu, na tufuate mwenendo wa Mtume sallallahu alaihi wasallam ili tupate mafanikio ya dunia na akhera. Pia tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala atujalie sote tuwe walezi bora kwa watoto wetu kwa kuwa wepesishia yani ndoa zao, ili tujenge jamii ya watu wema wanaoridhiwa yani na Allah subhanahu wa ta'ala. Na enyi vijana kadhalika wenye uwezo wa kuoa, kimbilieni ndoa, kwani hakika hiyo ndiyo nusra yenyu. Amesema Mtume sallallahu alaihi wasallam, ya ma'ashara shabab man istata'a minkum albaata falyatazawaj fainnahu aghaddu lilbasar wa ahsanu lilfaraj waman lam yastati' faalayhi bisawm fainnahu lahu wijaun. Yani, enyi makundi ya vijana, atakayeziweza gharama za ndoa katika nyinyi basi na aowe, kwani yani hakika ndoa ina yazuia zaidi macho kutizama yaliyoharamishwa na ni ulinzi mkubwa wa utupu kutokana na nini? Na zina. Na yule asiyeweza basi kuoa na afunge saum, kwani hakika kufunga saum kwake ni ngao. Tumwombe Allah subhanahu wa ta'ala mwisho kabisa atuwafikie kwa ndoa za halali yenye mahari machache. Shukran jazila wa barakallahu fikum.